Kasema eti Shemtoii kachukuliwa na Bi Kachala na wameenda kumtoa kafara. Ina maana Bi Kachala yuko hai na kuna watu wanashirikiana nao wameenda kumkamua nyunga Shemtoii.
Allah! Allah!
Halala, Bi Kachala kondoo wa Bwana. Kuna mtu amemsaidia, amerudi katika hali yake ya kawaida. Hii vita mbona ni ngumu? Athumani baba, ukiachilia mbali ugumu wa vita, Shemtoii hawatamwacha salama, lazima watamkamua nyunga tu. Shemtoii hata akikamuliwa nyunga ni haki yake, kwa sababu sisi hatujamtuma aende huko. Angetulia hapa kwenye hekalu la makofi, angetulia tuli mtoto wa watu. Sijui kama kuna mambo yangemkuta. Umalaya wake tu. We Kitundu, usiongee huo undava undava. Unajua ni jinsi gani ninampenda Shemtoii. Yaani ni mara mia ungechukuliwa wewe ukatolewe kafara, ila sio Shemtoii. Jamani, tufanyeni juu chini, tuhakikishe tunamsaidia Shemtoii kwanza. Mimi sitaishi kwa amani kabisa kama Shemtoii atatoweka. Kana bwabwaja haka.
Allah! Allah! Allah!
Ila mie niliwaambia Shemtoii na Kitundu wataifanya hii vita kati ya sisi mabwanyenye kwenye hekalu la makofi na hawa wachawi kuwa ngumu. Mmeona sasa. Na hapo bado hatujamrudisha mzimu hapa hekaluni. Wanakijiji watateseka sana na ukame. Hatuna muda wa kupoteza sasa, itabidi tufanye kitu hapa. Mnataka nini tena hapa nyumbani kwangu jamani? Mimi nilishawaambia, nimewapasua masikio kwamba Bi Kachala ndiye chanzo cha matatizo ya ukame. Bibi Kachala chanzo cha matatizo ya ukame, mtumishi wa Mungu. Kwa nini sasa mnakuja kuja nyumbani kwangu? Mnataka mnisababishie matatizo nyie? Siku ya tatu sasa tunaenda kwa Bi Kachala, hatumkuti. Na tuna wasiwasi na wewe mwenyekiti, huenda umemficha huyu bibi. Maana mwanzoni ulikuwa una sita sita kutuambia ukweli. Na kwa nini sasa hivi hatumuoni alipo? Na tatizo la ukame bado linaendelea kijijini. Chonde chonde kiongozi, kabla hatujapageuza Sodoma na Gomora hapa, tutolee huyo bibi. Wewe ndo umemficha Bi Kachala, ataenda wapi? Ataenda sehemu nyingine ipi zaidi ya hapa kwa mwenyekiti? Kwa sababu mwanzoni wewe kweli ulikuwa unamficha, ulikuwa unakataa kutuambia ukweli. Tunaomba ututolee huyo bibi tafadhali. Psychologically nimewasoma kihakili, ukame unawachanganya ubongo nyie, kitu ambacho hamkifahamu. Mimi nimewazidi kielimu, nina elimu ya kidiplomasia, najua mambo mengi sana ya kijamii. Kitu ambacho hamkifahamu labda, mimi na Bi Kachala damu zetu haziendani kabisa. Nilishawahi kumfuata nyumbani kwake, akanilamba makofi makali. Na ameniahidi kitu, kama nitawaambia nyie kwamba yeye ndiye chanzo cha matatizo hapa kijijini, atausugua huu upara wangu kwenye ukuta hadi uwake moto. Kwa kiasi hicho cha ukatili, nawezaje kumficha huyo mtu? Huyo ni bwanyenye.
Allah! Allah! Allah!
Sasa tunafanyaje jamani? Maana Bi Kachala hayupo na tumejaribu kushinda pale nyumbani kwake siku nzima, lakini hatujaona hata mtu mmoja. Hapa hamna njia nyingine zaidi ya kuanza kampeni ya kumsaka Bi Kachala popote alipo, tukishirikiana na mwenyekiti. Hapana, mimi nitoeni kwenye huo msafara. Mimi mwenzenu naumwa minyoo na jana tu nimeenda hospitali. Daktari kanambia kwamba carbon dioxide imechanganyika na gesi katika utumbo mnene.
Allah! Allah!
Mwenyekiti, hebu acha utani. Unajua ni machungu kiasi gani tuliokuwa nayo sisi wananchi? Yaani tunateseka kweli, ukame sio kitu kizuri, alafu unaleta utani. Yaani hapa tunaongozana sote. Hivi nyie mnajitaka ama hamjitaki? Nawauliza tena, mnajitaka ama hamjitaki? Hiyo ndio kauli mbiu ya Bi Kachala. Yule bibi sio mtu wa mchezo, tukae naye mbali. Ya nini kujipeleka wenyewe kwa Bi Kachala wakati inajulikana kabisa yule ni moto wa kuotea mbali? Hapana, haiwezekani. Mwenyekiti, hapa tunaenda wote kwa Bi Kachala. Kama kugeuzwa misukule, atugeuze wanakijiji wote, ukiwemo na wewe mwenyekiti. Haiwezekani mtu mmoja akifanye kijiji tukione kama shimo la moto. Hilo swala haliwezekani kabisa. Basi tangulieni, mimi niende hospitali kwanza, nikamwambie dokta anipe dozi ya minyoo.
Allah! Allah!
Kabla hatujaanza kutoa kafara, tuvute muda kidogo, tumsubiri Karaba na wageni ili wote tuje tushiriki katika hili swala.
Sasa bwana wewe Mnyangindo, na mimi nilikuwa naomba ruhusha kidogo, wakati mnawasubiri hao ndugu zenu, mimi nizunguke kidogo nikapunguze uzito, haja kubwa imenishika. We kaa kwa kutulia. Hivi unajitaka ama ujitaki? Toa mguu hapo nikumalize. Kafara huruhusiwi kujisaidia, maliza haja zako hapo hapo. Manyuzi, kwanza unapata wapi sauti ya kuzungumza mbele yetu wewe? Kaa kimya. Shamahani. Mkuu, nimekuja naye kijana mmoja shupavu ambaye ana nguvu za kutosha, si muoga. Huyu atatusaidia sana kwenye hii vita kati ya sisi wachawi na mabwanyenye kutoka kwenye hekalu la makofi. Anaitwa Nondo.
Kimwonekano anaonekana ni kijana ambaye anaweza kuwasha moto. Karibu sana kijana, karibu kwenye kilinge cha wachawi.
Asante sana Bungubungu, hapa umepata jembe. Mimi vitani sirudi nyuma, ni mbele mbele yao.
Safi sana. Sasa tuendelee na zoezi letu la kutoa kafara. Bikachala, leta wimbo.
Shemtoii huyo, huyo Shemtoii, kalamba dole.
Kalamba dole.
Shemtoii huyo, huyo Shemtoii, Shemtoii huyo, huyo Shemtoii, kalamba dole.
Kalamba dole. Kalamba dole.
Shemtoii, kalamba dole.
Kalamba dole.
Shemtoii, kalamba dole.
Kalamba dole.
Shua ini, hiyo nyimbo ni ya uzalilishaji nyie. Bikachala huyo, huyo Bikachala, kalamba dole.
Bwana mdogo, unaleta utani kwenye kiunga cha kifo? Unajifurahisha, si ndio? Leo hapa lazima tukuchinje kwa mikono yetu. Wewe ni kafara yetu ya kwanza kabisa toka tuungane kuwa pamoja. Na hii vita itaendelea hivi hivi hadi tuhakikishe na wenzako pia kwenye hekalu la makofi tunawafanyia kitendo sawa na hiki ambacho tunaenda kukufanyia leo.
Manyuzi anathubutu kuimba wimbo wa kunidhalilisha mimi? Hivi huyu anajitaka ama hajitaki? Alafu mkuu Bungubungu, nilikuwa naomba mimi mnikabidhi kisu nimchinje kwa mkono wangu huyu.
Karaba, chukua kisu mkabidhi Bikachala. Nini tena? Ni nani anajaribu kunilamba kofi?
Bibi Kachala kalamba dole, kalamba dole, kalamba dole. Ashumani.
Allah! Allah!